Bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu kupitia mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdulrazak Badru amesema kuwa wanafunzi 56,132 wa shahada ya kwanza wamepangiwa mikopo yenye thamani ya bilioni 159.7 kwa mwaka wa masomo 2023/24. Katika awamu ya kwanza, wanafunzi wa kiume 32,264 sawa na asilimia 57 na wanafunzi wa kike wakiwa 23,868 sawa na asilimia 43.
Wa kuchambua, tumepokea maombi ya walioomba, na mpaka leo baada ya kuchambua maombi yote katika fungu la kwanza, katika awamu ya kwanza ambayo ni batch 1 inayotangazwa leo, jumla ya wanafunzi 56,132, hawa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, 56,132 wamepangiwa mikopo, wamechambuliwa, wamepangiwa mikopo ambayo thamani ya hawa waliopangiwa mikopo ni bilioni 159.7 bilioni, 159.7 bilioni. Kati ya hawa 56,132 wanufaika 32,224 ni wanaume, na ambao ni sawasawa na asilimia 57, na wanufaika 23,868, 23,868 ni wanufaika wanawake ambao ni sawasawa na asilimia 43. Ikiwa mwenendo utaendelea hivi, maanake ni kwamba hapa pamekuwa na uwiano wa kwamba kati ya wanufaika wa kiume na wanufaika wa kike. Huko tulikotoka wanufaika wa kiume walikuwa ni wengi zaidi, kwa asilimia 80, asilimia 90, lakini siku za karibuni pamoja na mwaka huu unaona uwiano unaendelea kama mnavyouona hapa, asilimia 57 kwa asilimia 43.
Kwa upande mwingine, Abdulrazak Badru amesema orodha ya awamu ya pili itatolewa tarehe 27 mwezi huu Oktoba baada ya kukamilika kwa uchambuzi wa maombi hayo.
Kutakuwa na awamu ya pili inaitwa batch 2 ambayo itatangazwa by tarehe 27 mwezi huu, na hii tutaifanya baada ya kukamilisha uchambuzi wa orodha ya wanufaika wengine ambao taarifa zao bado zinakamilishwa. Hawa ni wale ambao udahili wao utakamilishwa, na ni wale ambao pia pamoja na kutoa muda mrefu wa kufanya masahihisho na kuongeza nyaraka, lakini bado hawajakamilisha. Katika upande wa mikopo tutawapa nafasi, wanapokamilisha nyaraka zao zitajumuishwa kwa ajili ya kuchakatwa na kupangiwa katika bachi ya pili ambayo itatolewa tarehe 27.
Rais wa TAHLISO Maria John amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwapatia wanafunzi wa vyuo vya kati mikopo sambamba na fedha za kujikimu kwa wanafunzi kutoka 8,500 hadi kufikia shilingi 10,000.
Mama kwamba posho ya kujikimu haitoshi, maisha yamekuwa magumu, mama akalipokea, na leo tunazungumza kutoka 8,500 mpaka shilingi 10,000. Lakini pia tukamwomba mama kwamba sisi wa vyuo vikuu tunapata fursa ya kusomeshwa, lakini tuna ndugu zetu ambao wako vyuo vya kati ambao nao tukamwomba mama kama itawezekana, mama tunaomba wasaidie na wanafunzi wenzetu pia wapate mikopo. Leo hii pia tunazungumzia swala la mikopo kwa vyuo vya kati. Tunamshukuru sana. Wapongeze wanufaika wa mikopo ambao leo wataenda kutangazwa majina yao. Wamepata kwa maana bachi ya kwanza itatoka leo. Niwaombe hawa wanufaika ambao leo watasoma majina yao, watakapopata pesa hizi wazielekeze katika malengo mahususi kwamba wamepewa kwa ajili ya kwenda kutimiza ndoto za kielimu na si vinginevyo. Lakini pia niwaombe wale ambao hawataona majina yao katika bachi hii ya kwanza waendelee kuwa wavumilivu na kuwa na subra, kwani bado ziko kuna bachi nyingine ambazo zitakuja baadaye, naamini nao wataona majina yao.
Serikali imetenga bilioni 731 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi 220,376. Kati yao wanafunzi 75,000 watakuwa ni wanufaika wa mwaka wa kwanza wa shahada ya kwanza na wanafunzi zaidi ya 145,376 ni wanaoendelea na masomo baada ya kufaulu mitihani yao ya mwaka. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.